Vidaka kila kona, anakula mboga za majani, halafu kuna mtu huku linajiita lichungaji, linakula bata, linakula kuku, kitambi hicho, magari hayo. Lakini ngoja nikwambie, ninakutoa kwenye hiyo hali ya kutapeliwa.
Ndiyo baba.
Nipo hapa kukutoa kwenye hiyo hali ya kuibiwa. Niko hapa, yani nakwambia hivi, wakichukia wanipiga mawe, niko hapa.
Amina. Sema baba tupone.
Kama ni system kweli, mimi najua kuwa kiongozi ni kuwa mbele kwa kila jambo. Kama system ni kutoa, wachungaji nao watoe, watoe kwetu ili watuoneshe mimi nilitoa. Kuna sadaka inaitwa toa sadaka ya kujimaliza, yaani eti sadaka inayokuumiza utoe kabisa uishiwe, na wao waitoe hiyo ya kujimaliza, waitoe tujue. Mimi naamini kuwa kiongozi ni kuwa mbele kwa kila jambo jema, ni kuwa mbele kwa kila jambo jema.
Amina. Kweli baba.
Unajiuliza, hawa watu walilogwa na nani? Hawa watu walisoma Biblia gani? Aya, tuangalie mchungaji basi. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza sura ya 3, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3, Biblia inasema kama Kristo alivyotoa uhai wake kwa ajili yenu, vivyo hivyo nanyi wachungaji, manabii, utoeni uhai wenu kwa ajili ya waumini.
Amina.
System ni hiyo. Yesu akasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa nini leo kondoo wanajitoa uhai wao kwa ajili ya wachungaji? Sikiliza, sikiliza nikwambie, giza limeitawala dunia, giza limeitawala dunia, giza limeitawala dunia, giza limeitawala dunia. Mchungaji leo hana majibu yako, hana majibu yako. Unajiuliza nifanye nini? Imekuja giza moja hapa inaitwa corona. Corona hiyo imewachanganya watu. Watu wamevaa sindiria, wamevaa sindiria mdomoni, imewachanganya wasomi. Yaani hakuna cha ufalme, hakuna cha nani. Biblia imesema giza, giza litaifunika kabila zote za watu. Giza litafunika watu wote. Giza litafunika kabila za watu, falme za watu, lakini nuru itakuzukia wewe. Dunia ya leo, hii dunia ya leo, nataka nikwambie kitu kimoja, inahitaji dude fulani hivi lenye Mungu wa kutosha, lenye maombi ya kutosha.
Amen. Ndio.
Ndio maana mfumo wa dunia utakuchanganya, ndoa yako haitakuchanganya. Tofauti na hapo, tupige picha sasa hivi, halafu utaniambia kwamba je, ulipofuata hiyo kanuni yako. Kuna vingine mtandaoni wanafundishana upumbavu, eti mwanaambia wanasema kwamba ukitaka ndoa yako isiharibike, sijui vaa kitenge, sijui vaa nusu nini, sijui mfanyie hivi mume wako. Tangia umefanya umepata amani?
Hakuna.
Tangia ulivyomtega mume wako, ulivyofanya huo ufundi uliofundishwa kwenye
Kicheni pati.
kitchen party, ulimefundishwa ufundi wa kumkamata mwanaume. Swali, umemkamata? Mbona mume wako bado ni mdogo? Jibu la kweli lipo kwenye Biblia. Taarifa ya dunia hii tunayo. Dunia itakumbwa na giza, dunia nzima. Hata ili korona ulioiona ndugu yangu, hii korona ulioiona, hii korona, hii korona ulioiona bado ni kitoto. Kuna mambo makubwa na mazito yatakuja, lakini amani ya kweli, amani ya kweli iko kwa mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka kweli kweli, sio huyo mlokole anayekuvalia kimini, sio huyo nabii anayekutabiria ujinga, anakutabiria na kanyaga mafuta. Na kuna wengine wamekanyaga mafuta mpaka wakauawa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi huwa siogopi mtu, mimi huwa siogopi mtu. Yaani kama wewe ni feki, nitasema ni feki, nikamata leo niweke gerezani, ita polisi, niweke popote, lakini feki ni feki.
Ndio.
Naongea na waumini wa Mwamposa hapa, naongea na waumini wa Mwamposa waliorundika mafuta, waliorundika maji, wamenunua maji. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja.